Achana na rekodi nzuri alizoanza nazo kwenye raundi ya kwanza ya ligi kuu bara, kocha mkuu wa Yanga Mrundi CEDRIC Kaze ameweka rekodi nyingine ya kuwa kocha anayelipwa mshahara mkubwa zaidi ya makocha wengine Bongo. Bwana, kutoka Talent Online TV ni Sport Hit, na nakushukuru wewe ambaye tayari tumeungana toka Januari, lakini pia toka tulipoanzisha channel yetu hii ya Talent Online TV kwa kuhakikisha kwamba umesubscribe, lakini pia kutana na notification, na sisi tunakuahidi tu kwamba bado mambo mazuri yanakuja. Kama bado huja subscribe, na kwamba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification. Lengo tu ni kupata taarifa zetu zote masaa 24 siku 7 za wiki. Basi tunahakikisha kwamba tunakusogezea update mchanganyiko, zikiwemo za michezo na burudani, zikiwemo za kitaifa hali kadhalika za kimataifa. Usisahau zile za mastaa zinazotrendi kupitia social media mbalimbali, basi tunakusogezea moja kwa moja ama tunakuambia ni mubashara kabisa kutoka hapa Talent Online TV bwana, na kama ilivyokuwa ada au kawaida yetu kukusogezea habari za michezo na burudani, tunaambiwa mshahara wa Kaze umewafunika Bongo. Ni kwamba hebu tuachane na rekodi alizoanza nazo vizuri kwenye raundi ya kwanza ya ligi kuu bara, kocha mkuu CEDRIC Kaze, na hii ni rekodi nyingine ambayo ameiweka, na hivyo ni kutokana na mshahara wake anaolipwa vizuri na kutisha na kuwapiku makocha wengine hapa Bongo, hapa Tanzania. Kaze alijiunga na Yanga katikati ya raundi ya kwanza ya ligi akichukua nafasi ya Mserbia Zlatko aliyesitishiwa mkataba wake na waajiri wake kutokana na mwenendo mbaya wa michezo minne ya ligi ya mwanzoni. Kocha huyo alianza vizuri ligi kwa kucheza michezo 11 ya ligi bila ya kufungwa tangu alipokabidhiwa kikosi hicho kinachoongoza katika msimamo kikiwa na pointi 43 kikiwa kimecheza michezo 17. Mrundi huyo kwa sasa hakamatiki kwa mshahara, kwani ndiye anayechota mkwanja mkubwa ndani ya Bongo na inadaiwa analipwa kitita cha dola 10,000 zaidi ya shilingi milioni 22 za Kitanzania kutoka kwa wadhamini wao bilionea Gharib Said Mohamed kutoka pale kwenye kampuni ya GSM. Kaze anadaiwa anapokea mshahara huo tofauti na posho ambazo anazichukua kila timu inapopata matokeo mazuri ya ushindi katika michezo yake ya ligi na kombe la FA. Nikukumbushe pia Talent Online TV tunapatikana kule Instagram kwa neno moja tu ambalo ni Talent Online TV. Tufollow kule kwa ajili ya kupata habari zetu mbali mbali. Tuendelee. Ni kwamba kocha wa Simba ambaye ni Mbelgiji Sven Vandenbroeck ndiye anayemfuatia Kaze ambaye yeye anachota kitita cha shilingi dola 9,000 hii ambazo ni sawa na shilingi milioni 20 kwa kila mwezi. Simba wao wanajeuri kumlipa kocha huyo kiwango hicho cha mshahara kutoka kwa mwenyekiti wao wa bodi ya wakurugenzi ya Simba bilionea Mohamed Dewji almaarufu kwa jina la Mo, ambaye yeye ndiye anayetoa fedha ya usajili ya mchezaji kimataifa ama mchezaji kimataifa na kitaifa pia. Awali Sven ndiye alikuwa kocha anayeongoza kwa makocha wanaolipwa mshahara mkubwa Bongo kabla ya Kaze kujiunga na Yanga katika msimu huu, lakini kocha anayefuatia ni Mzambia George Lwandamina aliyeweza kujiunga na Azam FC wiki iliyopita akimrithi Romania Arstica Cioaba ambaye ameondolewa katikati ya msimu ama katikati ya timu hiyo kutokana na mwenendo mbaya pia wa matokeo ya michezo iliyopita ya ligi. Yeye anakunja kitita cha dola 9,000 ambacho ni sawa na shilingi milioni 20 kwa mwezi huyu. Ukiangalia anaweza kufanana na Sven Vandenbroeck, lakini Romania huyo alianza kwa kasi kubwa katika kikosi hicho ikiwemo kuongoza ligi kabla ya kushushwa na Yanga kileleni kwa kucheza mechi 7 mfululizo na kupata ushindi. Mecky Maxime wa Kagera Sugar anachukua nafasi ya 4 bora ya makocha wanaolipwa mshahara mkubwa katika msimu huu akilipwa shilingi milioni 5. Ni kati ya makocha bora katika ligi ya hapa nyumbani. Kocha huyo ameiongoza vizuri timu yake ya Kagera ambayo hivi karibuni ama hivi sasa ipo katika nafasi ya 7 katika msimamo wa ligi ikiwa na pointi 22 ikicheza michezo 17. Kocha wa Ruvu Shooting Charles Mkwasa anashika nafasi ya 5 katika orodha ya makocha wa Bongo ambaye yeye kila mwisho wa mwezi akaunti yake inasoma milioni 3.5. Yani hapa tunazungumzia milioni 3 na laki 5.
Lakini alijiunga na Ruvu baada ya kuachana na Yanga katikati ya msimu huu. Baada ya tangu ametua hapo ameonekana kubadilisha timu ama kuibadilisha timu hiyo huku akifanikiwa kuwafunga Simba bao 1-0 katika mchezo wa ligi. Ruvu ambayo hivi sasa inaitwa Barcelona ya Bongo kutokana na soka safi la pasi wanalolicheza ipo nafasi ya 5 katika msimamo wa ligi ikiwa na pointi 25 katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Hiyo ni listi ya makocha ambao wanalipwa vizuri kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara na mambo yanakuwa vizuri. Lakini pia nikimaliza na habari kutoka hapo hapo Jangwani, naambiwa Prisons versus Yanga, rekodi zinawatisha ama zinatisha pia. Ni kwamba kocha mkuu wa Yanga CEDRIC Kaze amekiri kuwa mchezo wao wa leo dhidi ya Prisons utakuwa mgumu hasa kutokana na rekodi nzuri ya wapinzani wao wanapocheza katika uwanja wa nyumbani wa Nelson Mandela uliopo Sumbawanga mkoani Rukwa. Mara ya mwisho timu hizo kukutana ilikuwa katika mchezo wa raundi ya kwanza ndani ya ligi kuu bara msimu huu uliomalizika kwa sare ya bao 1-1. Kaze akipiga story na Talent Online TV na Sport Hit ameweka mpango kazi wa kuhakikisha anafungua ukuta wa Prisons na kupata matokeo mbele yao licha ya wapinzani wake kuwa wagumu. Lakini anasema, nukuu tu, anasema kitu kizuri ni kwamba tumepata muda mzuri wa kujiandaa na mazoezi, na mazoezi ni mazuri na wachezaji wana nia ya kutafuta ushindi kwenye mechi hii na Prisons. Prisons wana timu nzuri, wanajua kuzuia, wana mwalimu mwenye uzoefu wa ligi, lakini na sisi tumejiandaa kulingana na uzito wa mechi hii. Hakuna timu nyingine ambazo zimewafunga wakiwa hapa, hivyo tunafahamu tunatakiwa kupandisha performance kwa ajili ya kupata matokeo mazuri, aliweka wazi kocha huyo wa Dar es Salaam Young Africans. Lakini pia meneja wa Prisons Prosper Mtemvu alizungumzia mchezo huu akisema, tunajua vizuri Yanga, mchezo wa raundi ya kwanza baina yetu tulipata matokeo ya sare na wanaonekana kuwa na rekodi nzuri, lakini huwezi kushinda kila siku, hivyo inawezekana kabisa sisi tukaifanya ipoteze mchezo wake wa kwanza. Bwana, kutoka Talent Online TV, hizo ni habari ambazo zimetufikia hapa kwetu, na niseme tu kufikia hapo sina la ziada, ila tu nikuombe na nikusisitize pia, kama bado huja subscribe kupitia channel yetu hii, gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification, ikiwa lengo tu ni kupata habari zetu zote kabisa masaa 24 siku 7 za wiki. Tunakusogezea habari mchanganyiko wa michezo za kitaifa halikadhalika za kimataifa. Sina la ziada, subscribe, like, share, comment.